Somo la 18. Jinsi ya kukataa maneno mabaya unayotamkiwa. Watu wengi wamekuwa wakitamkiwa maneno mabaya na wameshindwa kujua namna gani ya kuyakataa maneno hayo. Ni haki yako kukataa maneno mabaya uliyotamkiwa, haijalishi umetamkiwa na nani. Maneno mabaya huleta hofu kwa mtu. Pia maneno mabaya yanaweza kuleta madhara makubwa kwa mtu asipochukua hatua. Kwa hiyo unapotamkiwa maneno mabaya usiyakubali kabisa. Maneno mabaya unayotamkiwa unatakiwa uyakatae kwa neno la Mungu. Ndiyo maana nasisitiza sana watu wajae neno la Mungu kwa wingi. Mfano, 1. Unatamkiwa utakufa, hutomaliza mwaka huu. Wewe jibu, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Zaburi 118 mstari wa 17. 2. Unatamkiwa hutafanikiwa kufanya jambo lolote. Wewe jibu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. 3. Unatamkiwa kwamba hutozaa, hutopata mtoto, mimba zako zitakuwa za kuharibika. Wewe jibu, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kutoka 23 mstari wa 26. 4. Unatamkiwa kwamba huna akili kabisa. Wewe jibu, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Zaburi 119 mstari wa 99. 5. Unatamkiwa kwamba ndoa yako haitodumu, itavunjika, mumeo hatotulia kabisa, mikosi na magonjwa yatakuwa kwako. Wewe jibu, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Zaburi 91 mstari wa 10. 6. Unatamkiwa kwamba wewe ni mbaya na nani atakuoa au utamuoa nani? Wewe jibu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Zaburi 139 mstari wa 14a. Mpendwa, tumia muda wako mwingi kujaza neno la Mungu ndani yako. Simama katika neno la Mungu. Litamke neno kila wakati. Usikubali utamkiwe tofauti na neno la Mungu linavyosema. Kiri kwa kinywa chako jinsi neno linavyosema kuhusu wewe. Jaa ujasiri kwa neno la Mungu. Jifunze kujitamkia mema. Ubarikiwe sana.